Hivi Juli, utakuwa katika hali hiyo mpaka lini? Yaani utaendelea kuishi hivi mpaka lini kaka? Kula hutaki, kusoma ndo usomi, umekuwa mtu mwenye mawazo muda wote. Hivi utakaa kwenye hali hiyo mpaka lini ndugu yangu?
Thomas, mimi sio kama napenda kuwa katika hali hii. Sio kwamba mimi nafurahi au natamani mimi katika hali kama hii. Naumia.
Mimi najua ni maumivu kiasi gani unayoyapitia, ni namna gani ambavyo unajisikia, lakini mtoto wa kiume ndugu yangu, enda kujikaze. Sio kama unanielewa?
Nijikaze Thomas. Ungekuwa wewe ungejikaza kaka. Kaka nijikaze. Vaa kiatu changu kaka. Vaa kiatu changu. Chuoni mimi nitawatazamaje wale watu ambao walikuwa wakiniambia habari za mimi? Wewe ni ndugu yangu tu, ndio maana naweza hata kukutazama. Lakini najisikia vibaya kwenye kila kitu. Umenishauri mara nyingi sana niachane na mimi. Nishauri, sikuona. Unafikiri mimi nitaweza kaka? Chakula mimi naweza kula. Naweza kula chakula kinapitia wapi?
Kwa hiyo unamaanisha hutokula mpaka pale ambapo utabadilisha chochote? Kwa sababu unachoamini kwa sasa hakuna unachoweza kubadilisha. Lakini kwa wakati huu hutaki kumtazama mtu yoyote anakuonaje, sio anachuenzio wala si mtu yoyote yule anayekuzunguka. Wakati huu ni wakati wa kujitazama wewe, ni wakati wa kusahau kila ambacho ulikianzisha na Mary na kuanza maisha yako upya, lakini sio kukaa unalialia tu.
Thomas, wewe niache tu. Niache tu. Haujui ambapo mimi najisikia, haujui kaka. Haujui kaka. Haujui. Naona aibu, naona aibu. Sura yangu mimi nitaiweka wapi? Imagine. Nimegombana na Razak. Na mpaka nikamzuia kuja hapa. Nafikiri mimi nitamwangalia vipi?
Nikwambie kitu Juli. Najua ni namna gani unavyojisikia. Najua ni hali gani ambayo unaipitia. Na nafahamu una maumivu sana kwenye moyo wako kwa wakati huu. Lakini inabidi kukubaliana kila kitu kilichotokea. Maumivu sawa yapo kwenye mapenzi, hasa ukiumizwa na mtu ambaye unampenda kweli. Najua ulimpenda sana Mary. Najua hukuwa tayari kumsikiliza mtu yote kwa sababu ya Mary, kwa sababu kipindi hicho kaka ulikuwa katika kifungo cha mapenzi.
Thomas, kifungo? Thomas, hicho ni kifungo au ni ujinga? Nilikuwa kwenye kifungo au nilikuwa mjinga? Ni watu wangapi wamekuja kuniambia? Ni watu wangapi? Hata kama ni kifungo, nashindwa kweli kuamka.
Juli, nakuelewa sana kaka. Na najua namna unavyojisikia. Nakuomba tafadhali, naomba ukapate chakula.
Siwezi kula. Najisikia vibaya ndugu yangu. Mimi Mary nilimkosea wapi? Kosea wapi? Kosea wapi? Mbona amenifedhehesha? Amenifanya hadi naona aibu.
Nikwambie kitu kaka, inabidi ujikaze. Lakini kitu kingine inabidi ujue, binadamu watu tunajifunza kutokana na makosa. Pengine kulikuwa na sababu ya wewe kuyapitia yote haya. Na pengine kusudi la Mungu yapitie haya yote ili kama sababu au njia ya wewe kujifunza. Wewe ni mtoto wa kiume, naomba ujikaze. Sawa?
Imekuwaje? Vipi huko ulikotoka? Mbona unalia?
Leo inaniuma sana Judy. Yaani katika makosa ambayo niliwahi kuyafanya, ili ni mojawapo. Unajua licha ya umaskini wake Juli, lakini alijitahidi kunipatia furaha, alijitahidi kunipa mapenzi ya kweli, alijitahidi kunifanya niwe mwanamke wa thamani, alijitahidi kufanya kila kitu japo umaskini wake. Lakini na mimi nilichokifanya Judy, sijui nimefanya nini. Huwezi kuamini, Juli amekataa kata kata kunisamehe. Nimejitahidi kuongea kila aina maneno, Kila aina ya uongo nimeuongea, lakini Juli hajataka kunisikiliza. Yaani hata sielewi nafanya nini rafiki yangu.
Mary, kila siku mimi nakwambia rafiki yangu, sasa hivi unachohitaji wewe ni utulivu tu, kukaa chini, kutulia, kufikiria ni jinsi gani tena ya kumshawishi Juli na kumwaminisha kwamba umebadilika. Lakini ukitaka wewe kufanya kila kitu kwa muda huu, hakuna ambacho kitawezekana. Tumpe tu Juli muda. Mimi na imani kabisa Juli anakupenda sana Mary, na atakusamehe, mtakuwa kama mwanzo.
Judy, sio rahisi kiasi hiko rafiki yangu kama unavyozungumza. Sio na marafiki zake, sio chuoni, kila kona alikuwa anapewa stori zangu. Lakini kwa mapenzi yake kwangu alikuwa kipofu, alikuwa haoni, hasikii, alikuwa ananisikiliza mimi tu. Lakini alichokifanya ameshuhudia kwa macho yake Judy. Unajua nini? Bora alivyokuwa anasikia kwa watu tu, lakini tofauti na kujionea yeye mwenyewe. Unadhani atanisamee mimi? Hawezi. Na nimetumia kila mbinu ya kumuelezea nisamee, lakini naona kama mbinu zangu hazifanyi kazi. Mimi ninachokiona Juli hanitaki tena mimi, yaani hanihitaji tena.
Hapana Mary, usimkatie Juli tamaa. Juli ni mwanaume wako, anakupenda na wewe pia unampenda. Sasa kwa nini unakata tamaa kirahisi? Mimi nimekwambia mimi ni rafiki yako, naomba uniamini. Mpe muda.
Judy, usijui unazungumza nini? Mimi nahisi unachokiongea wewe hukielewi. Mimi namjua Juli, namuelewa vizuri sana. Kwa hapa tulipofikia, sidhani kama atanielewa mimi, sidhani kabisa yani. Ila Judy, licha ya yote haya yaliyotokea, mimi najua fika kuna kidudu mtu aliyetoka hapa akaenda kumpelekea maneno Juli ili aje kunifumania. Mimi najua na nimeshamjua huyo mtu. Hakuna mtu mwingine aliyeniharibia mimi kwa Juli zaidi ya Nice. Nice kaamua kuharibu maisha yangu. Yaani kaamua kumpelekea Juli umbea ili aje kunifumania mimi.
Hapana Mary, acha kumsingizia Nice. Yaani licha ya wewe kuwa tofauti na Nice, mimi sidhani kama Nice anaweza akatoka hapa ndani akaenda kukusemea wewe kwa Juli. Kwani Nice ndio mtu ambaye alisimama siku zile kukutetea? Kwa nini leo akuchome kwa Juli? Mary bwana, acha fikra zako. Nice hawezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo na wewe unamtetea mnafiki mwenzako, si ndio? Mm? Najua mipango yenu yote Judy. Najua unafiki wenu wote. Najua kama wewe na Nice mnanizunguka mimi. Sasa hii vita mlioianzisha mimi nitaimaliza.
Mary.
Baby, Waswahili wanasema hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Na siku zote Waswahili wanakuambia mwisho wa ubaya ni aibu. Huwezi kuamini, Mary amefumaniwa na Juli live akiwa na mwanaume. Yaani yule mwanaume ambaye watu walikuwa wanamsema siku zote, ambaye yeye alikuwa anadai ni babake mkubwa. Huwezi kuamini, ndio bwana wake.
Usiniambie kama Juli ameshuhudia machafu yote ya Mary. Maana kumwambia kote kule chuo watu wanasema alikuwa hasikii, haamini. Ila sasa mi naona kama amejionea mwenyewe basi atakuwa ameamini. Hehe, ikawaje sasa baada ya hapo? Usiniambie amemsamehe. Maana yule kwa Mary hasikii chochote, sijui amepewa nini.
Jambo zuri na kumshukuru Mungu. Leo Juli ameamua kiume sana. Baada ya kujua machafu yote ya Mary, ameamua kuachana naye kabisa na kuanza maisha yake mapya. Hiyo imenifurahisha sana. Unajua kuna mtu anapewa thamani ya upendo lakini haoni ule upendo ambao anapewa. Hiyo ndio iliyomkuta Mary. Na kibaya zaidi, Mary baada ya kuwa amefanya uchafu wote ule, mwanamke yule hana aibu hata kidogo. Eti ananifuata mimi, ananiomba nikamwombe msamaha kwa Juli. Serious? Oya, nimemshushua. Nimempa makavu live bila chenga. Ameondoka pale analia, nikamwambia nenda mwana kwenda.
Da! Yaani nimefurahi kwamba Juli ashajua ukweli kuhusiana na Mary. Na ndio maana watu wanasema hamna marefu asikuwa na nchi. Sasa huu ni wakati wa Mary sasa kujua thamani ya Juli kwamba alikuwa ni mwanaume sahihi sana.
Kabisa.
Subiri tujionee mwaya. Wanaweza rudiane wale. Si unajua tena Juli kwa Mary ni kama njiti ya kiberiti. Iko sheri sasa, wakiitingisha tu inawaka moto.
Haiwezekani. Kwa alichokiona Juli, hawezi kumsamehe Mary tena. Hebu tuachane nayo mambo. Maana maisha mapya ya Juli yanaanza sasa.
Nimefurahi sana.
Ni mzigo wa mwiba kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Hivi Nice unanichukuliaje?
Nimefanyaje tena Lazaki?
Kwa sababu nimetoka kukueleza kuhusu yule kijana pale chuoni mgeni kwamba sihitaji uwe karibu naye, lakini hunielewi kabisa na unaendelea kufanya vile vile nilivyokuambia. Eh?
Hivi Lazaki, unataka kujichukulia nani wewe kwenye maisha yangu? Ina maana unataka kuwa kiongozi wa maisha yangu mwenyewe? Unataka kuniongoza ni nini nifanye na ni nini nisifanye? Kisa ni mwanaume wangu ndio unataka unitawale kiasi hiko? Unataka kunipangia nani niongee naye na nani nisiongee naye? Nani nimzoee na nani nisimzoee, si ndio?
Kwa hiyo unaona ukaribu na wewe na yule kijana chuoni pale mgeni ni sawa mnachokifanya, si ndio? Eh? Na nimetoka kukueleza kabisa. Nice. Mbona utulivu? Mbona wenzako wanatulia? Wewe mwanamke gani usiyetulia? Eh? Kwa nini unakuwa bitch kiasi hicho?
Unasema nini wewe? Sijatulia. Unataka nifanye nini ndio amini kwamba nimetulia? Unataka nifanye nini? Unataka nikae tu? Yaani nikiamka asubuhi nikae, nikienda chuoni nikae tu kama mpuuzi. Ndio utaamini kwamba nimetulia? Au unataka kila muda tugandane gandane? Ndio amini kwamba nimetulia, nisongee na mtu yoyote, mkaka yoyote akipita nisongee naye, mkaka eh? Ndio unavyotaka? Sema.
Nice. Unaongea na wangapi? Kwa nini mimi nihofie kuhusu yule kijana mgeni? Wangapi unakaa unaongea nao? Na sio yule mgeni, yule mgeni una mazoea naye sana na muda wote mpo karibu. Kwa nini mimi sikukataza na wengine na kukataza kuhusu yule? Eh?
Ni kwa sababu namuonea wivu. Mbona wanafunzi wengine naongea nao lakini hujawahi kuniambia? Na kwa nini yeye? Kwa nini yeye?
Kwa sababu ya ukaribu wenu mliokuwa nao. Alafu wewe yani unaonekana una shobo sana na washikaji mimi unanichukulia kama vipi yani kama unanilea, wala wanakuwa wananisolola, mimi sipendi hivyo sasa.
Nikuulize. Kwani tangu huyo kijana amekuja ni lini ulishawahi kuomba muda wangu nikashindwa kukupa muda wangu wewe? Ni lini umewahi kuomba muda wangu nikashindwa kukupa muda wangu Lazaki? Ni lini umewahi kunihitaji nikakwambia Lazaki sitaki? Lini umewahi kuniomba kitu chochote Lazaki nikufanyie nikakataa? Niambie.
Okay, sawa. Sija hapa kubishana kelele na wewe, sawa? Mimi nimekuja hapa kuongea neno hili moja. Sihitaji kuona ukaribu wewe na yule kijana mgeni. Wala yani mazoea aina yoyote siyataki kuanzia sasa. Ukiendelea Nice, utaniona mbaya.
Aha. Kwa hiyo maana sasa hivi unataka kunipangia nisifanye nini na nini nisifanye, si ndio? Unanipangia, si ndio eh? Unanitishia?
Kama unaona mimi nakutishia, fanya tena.
Nisikilize. Hujanioa Lazaki. Yaani najaribu kuwaza hapa hatujaona lakini uko hivi. Je, ukinioa? Nitashindwa hata kutoka nje kwenda sokoni Lazaki kwa sababu ya wivu wako. Sasa sikiliza vizuri. Kama mambo yako ndo haya, naomba mimi na wewe iwe basi. Tuachane.
Unasemaje wewe?
Tuachane Lazaki, mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuendana. Kwanza mwanaume gani wewe? Eh? Ninakupa pesa, ninakupa mapenzi, nakupa muda, lakini bado unataka unipangie pia ni nini nifanye? Yaani maana hujawahi kuona kama mimi nakufanyia kila kitu wewe. Bado unataka unicontrol nini nifanye, si ndio? Naomba tuachane, usinifuatilie tena, tusijuane.
Hivi Nice, unakielewa unachokizungumza? Eh? Tambua hapo unazungumza na nani?
Lazaki, hivi umenisikia vizuri au hujanisikia? Nimekwambia tuachane kwa herufi kubwa, mimi na wewe basi. Nice na Lazaki sasa basi wanaachana rasmi. Usinijue.
Nice, Nice.
Achana na mimi wewe.
Nice. Lakini mbona anazungumzika tu?
Niache.
Nice. Ina maana umechukulia serious vitu hivi?
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ah, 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 ooh.
Shida penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,